Alafu ni nini, ni ngoma gani yako unaweza sema like ulifeel sasa ikikam to hizi madistro, madistribution, mastreaming, manini, ulianza kufeel like hii sasa inaenda kunitoa kwa block, like sasa jina imeanza kukubalika sasa ni
Kuna doba nilidu hiyo time nikidu hip hop, kuna ndo gengetone sasa nikiwa underground. Hiyo time nikiwa underground, I think ilikuwa one of the most popping underground artists.
Yeah.
Apart from juu hiyo time, apart from kina, I think kina Butrus na I think kina Domani, kina Rongrende, sidhani kuna msee mwingine alikuwa na buzz kuniliko. Kwa tu hivyo. Hiyo ni kaa 2018, early 2019. So unajua hiyo time gengetone ilikuwa imetokea na genge ilikuwa imeshika, ilishika mbaya, na nikakuja nikapatanaga na Benzema Ochungulo Family.
Yeah, okay. Yeah.
Akaniambia, "Buda manze, mimi nimekuwa na for a while na wewe ni rapa mnoma sana na umekuwa ukipush na naweza penda sana tududoba juu tu nakutambua, yani tu we ni mngori."
Yeah.
Kwanza kwanza unaweza do ngoma na beat ya club? Nikamwambia, "Eh, why not?" Tukakuja tukafanya ngoma fulani kutokaga kwanza, nikaa kubambika nayo. Unajua hiyo time bado as a hardcore hapa, yani kuna vile commercially maybe unaweza shindwa kufit in na doba design fulani.
Yeah. Yeah.
So kadu hiyo ngoma, lakini haikutokaga. Nikisukuma sukuma, nikisukuma sukuma, nikakujaga Kali alikuwa anafanya Kalikatel, nikakuja nikamchapia gani aje, "Buda, niona unadu Kalikatel manze, na mi uroga man, hebu nisunde kwa episode moja."
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hii next episode ilikuwa Kalikatel 3.
Yeah.
Kali naye kachezaga na rada, akanika kwa hiyo Kalikatel 3. Kalikatel 3 nayo ilitoka, ilichachisha mbaya.
Yeah.
So after hapo ndo Benzo akakuja akaniambia, "Hey, buda manze, nimeona manze uko kwa hii Kalikatel, hata niko kuthika na hii doba imechachisha mbaya manze, hey, verse yako ni noma. Naweza penda ile doba ingine haikunibamba sana, lakini naweza penda tuingie studio tufanye kitu ingine."
Yeah, to try.
So hiyo time ikapataga tulikuwa na ka setup ketu tu hapo, nilikuwa bado natulia Ronga. Nikamwambia ni aje, we pull up. Nikamwambia hata kuna ngoma fulani niko na wakia inajiita Doremi.
Yeah, oh, okay.
Nikamtumiaga demo, nimeweka hiyo hook. Nikimtumia akaniambia, "Ah, sa cheki, hii hook ni noma, hii hook ni noma sana, lakini hii beat umetumia haiwezi.
Yeah. Mm. Oh.
So nakutumia beat ingine sahi." Hiyo time kwa naongea kitu kaa saa 5 usiku. Akaniambia nakutumia beat ingine sahi sahi. Hebu ona kama unaweza hiyo hook unaweza iweka kwa hii beat mpya.
Yeah.
Akatuma. Mimi nayo nikaingia hiyo time nilikuwa nimejifunza kurecord na FL. Nimeingia hapo nimerecord. Nimemtumia, akasema ndo hiyo sasa. Hii ni noma. In fact juu niko hata sahi niko game, naweza tokea sahi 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 tu record ngoma sahi.
Hiyo si ni usiku?
Bro, like 12 1.
Yeah. Damn.
Yani hiyo hanga ilikuwa hapo yani.
Take, take,
Yeah, inafaa kuwa hivyo.
Nikamwambia unaweza tokea, akaniambia lakini juu niko na janta huku, acha nipige niraukie.
Yeah.
Akaraukia manzee rengwa. Akaingia hivyo hapo base kitu ma 7. Hiyo time sasa unajua wao kwanza walikuwa wameshaosa mbaya.
Yeah.
Amekuja hapo ni mabramba tu kwa pori. Ashacheza na rada, manzee utadishi nini? Utakata nini nini? Tumeingia hapo besa fulani, tumechukua chukua. Tukaingia base fulani hapo tukachukua kiroma, tukarudi hivyo mtaa.
Yeah.
Tukarekodigi hiyo Doremi sasa na hiyo beat yake. Hiyo beat ilikuwa ya boy fulani anajiita Master Shifa. Ni boy wa hapa LA. Tukairecord, akaniambia ni noma, ni noma, inafaa tufanye vida.
Yeah.
Sasa manze hiyo time manze mimi sikuwa na eni, sikuwa na eni ile kabisa yani. Nikamwambia mimi yani nikijaribu juu chini yani naweza pata kaka pakinde.
Yeah.
Unaona? Ndio tupige hivi desa. Akaniambia anaweza jaribu juu ngoma ni noma na yani ananitambua hiyo design, yani mimi ni mnoma na nafaa kushine.
Yeah.
Anaweza try atafute half hiyo do ingine inabaki.
Yeah.
Juu tulikuwa na need ka 40.
Yeah.
Akaniambia wewe fanya hivi, tafuta hata kama ni kimbao. Mimi nitafute imba wengine, kuna director wetu fulani alifanya vida fulani na nimeona ni mnoma, naweza mchukua tufanyie.
Yeah.
Na hivyo nikakuwa manze, huyo kijana alichukua maziwa. Mimi nikatoa maziwa, akaongeza hiyo maziwa manze, tukafanya hiyo vida. Hiyo ni Benzo manze, big up Benzo sana.
Yeah, jo, big up, big up, jo.
Yeah, big up.
'Cause unajua ni rare sana kupata msana believe.
Ni rare bro, ni rare. So hiyo doba ikitoka, hiyo doba ndo that's the first song yani ilinipenga do vipoa.
Ana. Yeah.
From YouTube to streaming to kila kitu. Nimekigidopoa hiyo time, unajua kimekata kani ki 30, bro.
Yeah.
Lakini underground unajua, umelipa rent,
'Cause rent ndoga unajua mwisho wa mawazo.
rent iko, bro. Rent iko manzeno inakaga wewe alpha and omega hiyo sasa inakuwa noma.
Yeah, 'cause if you have a place to lay your head, dish itakuja.
So from hapo dishi utokea. From hapo sasa ndo hiyo dobe ikakula streaming fiti, nika make do, nikaanza kupata mashow, unajua. Hivyo manze.
Oh, show ya kwanza, by the time mnafanya show ya kwanza uko tu na hii ngoma moja ma?
So hiyo ndo the first song. No, show ya kwanza before hapo, si unajua mimi sasa nilikuwa nimepiga mashow mob but unpaid.
Yeah. Nasema saa paid show zile sasa jina ni heshima sasa hii.
Sasa paid show ya kwanza nikiwa na hiyo Doremi nililipagwa I think 10K.
Yeah, which is still good. Yeah.
I think 10K ilikuwa 31st ya hiyo mwaka. Kasi 10 ni 15, sikumbuki. Mimi naona, wow.
This thing can pay, yeah.
But before hapo nilikuwa nikiona Benzema, juu Benzema alikuwa ananichukua ananiambia ni aje, tuko na show ka Ochungulo Family, naweza taka ukuje uopen to perform Doremi juu iko kwa streets, wase wanaipenda.
Yeah. Yeah.
Wase tu pia kucheki, hata usikae mtaa, wewe tokea tu sana, tokea tuna perform.
Yeah.
So kuna time fulani Benzo mwenyewe, I think your time alikuwa na handle maybe bookings or something. Kuna time niko na yeye na alikuwa anabukiwa I think 3 shows. Alikuwa anabukiwa 3 shows in one weekend.
Oh, okay.
Sasa alikuwa ameenda nikaa kuchukua deposit or something, kwa tumetoka 10 over 10. Akaniambia, Breeder, uendelea kusukuma. Unaona kama sahi imboka manze, hii ni maziwa tumelipa, tunafaa tuduma show hii weekend. Alikuwa na bahasha manze, ndani tu ni mukuchu. Akifungua tu hivi nikichungulia nikasema what? Hii samo ni possible, yani niendelee tu kuifanya.
Yeah.
Unaona, akaniambia hii do, unaona hii do, hii ni do mob. I think alikuwa anakaa kiso 3 ama kiso 4.
Yeah.
Akaniambia hii do yote manze, sisi tuna make maziwa. Na mimi nataka wewe pia siku moja uko na make maziwa kai.
Yeah.
Unaona? So we keep on pushing, yani. Unajua vitu kaa hizo zilikuwa small actions lakini zilikuwa zinani motivate sana juu unaona wa siku moja naweza fika hapo, unaona?
Yeah, zinafanya. Yeah, but jo, unajua sijai jo hiyo side ya Benzema jo. Buda jo, big up, big up.
Sijai hata ambiana yani hiyo risto hivyo.
Yeah, jo, big up, big up. Alafu nini kitu moja ile pia nimefind ikiwa interesting na wewe ni unajua rappers kuna kuwaga na hii ego si waga nayo ya kipumbavu ile hutaki kuambiwa chochote. Wewe uliwezaje kuput aside hiyo ego, tuseme like vile umefanya ngoma na Benzema, hamjai release, the next time anakuambia mfanye kitu bado uko like, ah, na understand kwa nini hatukufanya, let's just yeah.
Let's just do it. Hiyo unajua inakamna pia maybe vile umereiziwa. Na mi unajua life yenye mi nimeishi yani inakuga naweza sema ni different compared to so many people. Mi nimesomea hapa Parklands Primary.
Oh, okay.
Nimekuja nikaenda chuo kwa Kale, yani deep, yani deep in the heart of yani Kale land, yani Elgeyo Marakwet.
Yeah. Oh, Elgeyo.
Penye yani we peke yako ndo msee wa tribe ingine, unajua.
Yeah.
So understanding yangu ya life vile inakuaga off of kuishi na wasee wenye to share anything, we don't have anything in common apart from nationality.
Yeah.
Culture yao ni different, vile unaongea ni different, vile wanaoperate ni different. Nililearn vitu mob sana huko when it comes to yani life, unajua.
Yeah.
So mi yani personally sikagi mse ati ndekati grudge hivo, hatuwezi katia na hiyo design ati saa hadi unaanza kuvana hapa tu ati ovyo ovyo.
Yeah. Yeah.
Katuwezi solve yani kama wanaume ile design tutachapiana ni aje mzae ni hivi na hivi, isifike hapo, unaona.
Yeah.
So vile mi nimeishi inafanyaga my perspective and view of life ni way different than wase wengine, unaona.
Yeah.
Juu mi yani nimegrow design, nimehave kupiga mboka ndo nipate certain things yani in life.
Yeah.
Na pia vile mzaa wangu alitulea ni ile design ufai kuringa, unaringa nini? At the end of the day we are all human.
Yeah.
Hakuna kitu unaringa nayo ya maana. Usiringe juu ati uko position yenye uko juu. Usidharau wasee. Respect ni paramount yani. Respect kila msee, unaona. So hadi nikiingia kwa doba, the same same virtues na the same
Ideals.
ideals yani zenye nilireziwa nazo ndo naingia nazo kwa ngoma, unajua. So sizi dharau msee, Siwezi disrespect msee mali sifai kumdisrespect, unaona?
Yeah.
So hata ego unaonaga, ego hata ni yani, as in sana ringa nini, unajua.
Yeah.
Na hiyo kitu pia unajua imeni affect sana pande yangu ya doba ya unisa juu manze saa zingine unajua mi usahau hadi nasahau, mi ni msanii fulani mwenye wasee wengi wanajua. Unajua natakaga tu mi nitulie, nifanye tu vitu zangu normally, unajua.
Yeah.
Sitakagi nikwe so consumed na hii celebrity life na fame na nini.
Yeah.
Natakaga tu nikwe tu mimi. Kwa vile ulinijua tu hivyo ndo unanijua, unaona.
Yeah.
Of course ndio kutakuwa na boundaries, kuna vitu zingine sizi do, lakini
Yeah.
mimi kwa tu hivyo yani.
Okay.